Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kukiri kuwa Allah tabaraka wa taala ametupa neema kubwa. Tena neema zake Allah tabaraka wa taala ni nyingi, wala haziwezi kudhibitiwa kwa idadi. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na ikiwa mtakaa muzihesabu kwa idadi neema za Allah tabaraka wa taala hamuwezi kuzidhibiti kwa idadi yake. Innal insana ladhalumun kafar, lakini kwa hakika mwanadamu ni mwingi wa kuidhulumu nafsi yake na mwingi wa kuzikufuru neema za Mola wake. Pamoja na kukufuru kwake huko neema za Mola wake na pamoja na kudhulumu kwake nafsi yake, Allah tabaraka wa taala anasema katika aya nyingine katika Surah An-Nahl, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mtakaa kitako muzihesabu neema za Allah hamuwezi kuzidhibiti. Lakini aya hii iliyomo katika Surah An-Nahl ikamalizia tofauti na ilivyomalizia iliyomo katika Surah Ibrahim. Anasema inna Allaha laghafurur rahim, lakini Allah ni mwingi wa msamaha, ni mwingi wa kurehemu. Yuqabilu hadha adh-dhulma wal kufran, Allah tabaraka wa taala anakabili ile dhulma anayoifanya mwanadamu, adh-dhulm wal kufr, anaikabili birrahmati wal maghfira, kwa rahma na maghfira, kwa kumsamehe mja wake, kwa sababu anajua kwamba binadamu ni dhaifu. Ndugu zangu, katika neema ambazo Allah tabaraka wa taala ametupa ni neema ya ulimi. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain. Hii ni neema, hii ni neema Allah tabaraka wa taala anaijenga kuwa ni neema kwa swali. Alam naj'al lahu ainain, je, huyu mwanadamu hatukumjalia macho mawili akawa anataladhadh kwa kuangalia vizuri vizuri duniani? Walisanan, tukampa na ulimi. Ulimi wallahi ni neema, mtu anazungumza na kuwafahamisha watu na kuwabainishia watu kile akitakacho. Ulimi huu huu ndio anaotongozea na kumlainisha mwanamke mpaka akampata akamuoa. Ulimi huu. Walisanan washafatain, tukampa na midomo miwili. Wahadainahu najidain, tukamwongoza katika njia. Tukikiri kwamba ulimi ni neema, basi tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza, thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo kutokana na neema ambazo Allah tabaraka wa ta'ala amekupeni. Neema ya ulimi tutauliziwa kwa kila tamko ambalo tumelitoa katika ndimi zetu. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, haitamkwi kauli yoyote kutoka kwenye kinywa cha mwanadamu isipokuwa mbele ya kauli hiyo yupo yule mwenye kudhibiti mema na mwenye kudhibiti maovu. Ikiwa kaul ni katika kauli njema, itadhibitiwa katika daftari la mema. Ikiwa kaul ni katika kauli mbovu, itadhibitiwa katika kauli mbovu. Allah tabaraka wa taala haachi kitu chochote. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Inna alaykum lahafidhin, hakika juu yenu tumekuwekeni malaika wenye kukuhifadhini popote mnapokwenda. Kiraman, hao ni malaika watukufu wenye kuheshimika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Katibin, hao ni waandishi maalum aliyowachagua Allah tabaraka wa taala. Ya'lamuna ma tafaaluna, wanayaandika yote yale ambayo Allah mnayatenda nyinyi viumbe usiku na mchana. Na katika matendo, maneno yamo vile vile, mazungumzo yote yanayozungumzwa, malaika hawa wanaandika, hawaachi chochote. Allah tabaraka wa taala anasema wanarithuhu ma yaqulu wa yatina farda, tutayarithi na kuyadhibiti yale yote ambayo anayasema mwanadamu. Wayatina farda, Na atakuja mwanadamu kwetu sisi siku ya Kiyama hali ya kuwa yuko peke yake, aanze kuhesabiwa kwa kila tamko aliyoitamka. Yeye ashasahau maneno aliyotamka. Mimi na wewe tushasahau jana, juzi na juzi na miaka iliyopita tulisema nini katika maovu na katika mema. Allah tabaraka wa taala anasema ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah ameyadhibiti yote, lakini viumbe washafanyeje? Washayasahau yote. Mbele ya Allah tabaraka wa taala akipotee kitu. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Kila kitu anachokifanya mwanadamu katika mazungumzo, katika vitendo, katika itikadi, fi zubur, kinaandikwa katika kitabu maalum. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatarun, na kila kubwa na kila dogo katika anayofanya mwanadamu yote tayari yamekwisha kupigiwa mstari, yani yamekwisha kuandikwa. Iko siku ataonyeshwa mwenyewe, na siku akionyeshwa mwenyewe aliyoyazungumza mwenyewe, makubwa na madogo. Tara dhalimina, utawaona wale watu waovu waliotamka maneno ya kupwa na ya kujaa katika uovu bila ya kujali kwamba wanamkasirisha Allah tabaraka wa taala. Siku wakionyeshwa maneno yao, tara dhalimina mushfiqina mimma fihi, utawaona waovu wanatetemeka na kuyaogopa yale yaliyomo katika vitabu vyao. Walizungumza wenyewe, waliyafanya wenyewe, lakini leo wanayaogopa. Tena utawakuta wanasema mali hadha alkitab, ni kitabu gani hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikubakisha kitabu hiki dogo wala kubwa isipokuwa kimedhibiti. Wawajadu ma amilu hadhira, na watayakuta yote walioyatenda walioyazungumza yamehudhurishwa mbele yao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hatumdhulumu yote. Ndugu zangu, hizi zote tulizosoma hapa taban ni aya za Qur'an, tuzifahamu vizuri. Zote zaonyesha uzito wa neema ya ulimi ambao amepewa mwanadamu na Mola wake tabaraka wa taala. Vipi ataitumia neema hii? Akiitumia katika mardhati llah, katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuzungumza maneno mazuri, kupatanisha watu, kumtaja Allah tabaraka wa taala, wallahi neema hii atakwenda kuifurahikia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na akizungumza maneno mazito, hata liwe neno dogo kiasi gani, linaweza likamwingiza mtu motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake, innal abda la yatakallamu bil kalimati fi mardhati llahi la yulqi laha balan yarfa'uhu Allahu biha darajat, hakika mja atatamka neno min ridwanillah au kama jaa fi alhadith, katika maneno ya kumridhisha Allah, neno moja la kumridhisha nani? Allah jalla jalaluhu. La yulqi laha balan, yeye mwenyewe wala hajali kwamba hili neno lina thamani kubwa katika mizani. Allah tabaraka wa taala alifurahia, hajali yeye, lakini yarfa'uhu Allahu biha darajat, Allah atamnyanyua kwa neno lake moja hilo daraja kubwa siku ya Kiyama. Yeye mwenyewe ajashangae, kwa nini ya Rabbi? Anaambiwa kwa neno fulani ulilitamka lilikuwa limemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia neema ya ulimi inaweza kumfikisha mtu pahala kama huko. Wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhatillahi, na kwa hakika mja anaweza akatamka neno moja tu katika maneno ya kumkasirisha Allah jalla jalalu, akamsengenya ndugu yake Muislam, akamsingizia uongo ndugu yake Muislam, akamharibia kwa kumharibia kwa maneno yake, neno moja tu katika maneno yenye kumkasirisha Allah tabaraka wa taala. La yulqi laha balan, ye mwenyewe hajalizingatia neno lile kwamba linaweza likamwangamiza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yahwi biha fi nari jahannam, neno hilo litamporomosha katika moto wa jahannam. Ni neno moja, ndugu zangu wa Kiislamu. Katika vipindi tulivyo navyo kama hivi, vipindi vya siasa na nini, ni vipindi vibaya sana, Muislamu atakuwa kujichunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, madha yaf'al falyaqul khairan au liyasmut. Mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, basi ajitahidi kile anapozungumza azungumze kilichokuwa cha kheri, kilichokuwa kizuri, au anyamaze kimya, atakuja kujutia kile anachokitoa katika mdomo wake. Allah tabaraka wa taala anasema, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mliomwamini Allah mcheni Allah na mseme maneno yaliyokuwa mazuri. Chunga kwenye kinywa chako yatoke yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Faida yake ni nini? Waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah tabaraka wa taala atakutengenezeni mambo yenu na atakusameheni madhambi yenu vile vile. Katika hadith imekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yastaqimu imanu ahadikum, la yastaqimu imanu al-abdi hatta yastaqima qalbuhu, wa la yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu, wa la yadkhulu aljannata rajulun la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. La yastaqimu imanu al-abd, haiwezi kunyooka imani ya mja ikaridhiwa na Allah tabaraka wa taala mpaka afanyeje? Hatta yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake umenyoka sawa sawa. Shirki hakuna katika moyo wake, ni tauhidi peke yake. Bid'a hakuna katika moyo wake, ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatta yastaqima qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu, na haiwezekani kunyooka moyo wake sawa sawa hatta yastaqima lisanuhu, mpaka unyooke ulimi. Ulimi uwe unachunga, unazungumza mazuri. Basi ulimi ni controller, ni remote controller inayocontrol mpaka moyo. Ulimi kwa kupitia yale unayozungumza na watu ndivyo moyo unavyoathirika. Vile unavyozungumza na mipango unayopanga na watu ndivyo moyo unaathirika. Anasema wala yadkhulu aljannata, wala hatoingia peponi rajulun, mtu ambaye la yaamanu jaruhu bawaiqahu, jirani yake hajasalimika na shari zake. Mtu ambaye ana suu atasarruf, ana vitendo vibaya kwa jirani yake, basi anamzuia jirani, atamzuia asiingie peponi kwa muamala mbovu ambao watu wanaamiliana majirani zao. Tuchunge sana vipindi tulivyo navyo hivi, mambo ya kisiasa yatapita haya, yasije yakatoka katika mrengo wa sawa sawa, tukachukiana na majirani, tukawa tusemeshani, tukatukanana, tukagombana. Chunga ndugu yangu Muislamu, haya mambo yapo kila miaka yanakuja, yatafanyika, yatakwisha inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie salama na amani. Muislamu, bakia katika itikadi yako, mheshimu sana ndugu yako Muislamu. Jambo la kidunia hili lipe muda wake, nafasi yake ndogo lipite, kisha Uislamu uendelee mbele. Tumefahamiana vizuri? Uislamu hauondoki, lakini haya yanakuja, yanapita, yanakuja, yanapita. Ndugu zangu wa Kiislamu, nimalizie mazungumzo yangu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu anapoamka asubuhi, viungo vyake vyote vyote vinauambia ulimi, ya lisanu, ewe ulimi, ittaqillaha fina, mche Mwenyezi Mungu kuhusu sisi, fa innama nahnu bika, sisi sote ni mateka kwako wewe. In istaqamta istaqamna, ikiwa wewe utanyooka huko, ukienda ukizungumza na watu, mipango ikiwa mizuri huko, na sisi sote tumenyooka, tutafanya vitendo vya halali kwa sababu mipango yako ilikuwa ni mizuri. Wa in iwajajta, na ikiwa wewe utapinda, upange na watu mipango mibaya ya kudhulumu, ya kuua, ya kupiga na mengineyo, iwajajna, na sisi sote tutakuwa tunapinda, kwa sababu sisi ni nani? Sisi ni mateka kwako wewe. Ndugu zangu wa Kiislamu, hizi zote tulizosoma katika hadith na ayat za Qur'an zote zinatutilia umuhimu juu ya masala ya kuhifadhi nini? Kuhifadhi ulimi. Chunga sana kalima inayotoka katika ulimi wako. Na kwa mujibu wa masiku haya tulionayo, masiku 10, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja wazi kuonyesha namna gani Muislamu atumie silaha ya ulimi. Nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin al'amalu salih fihinna ahab wa a'zam 'inda Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna masiku ambayo kitendo chema kikifanywa ndani ya masiku hayo kinakuwa kinapendeza zaidi mbele ya Allah na kina utukufu zaidi wa malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko haya masiku 10 tulionayo. Haya masiku 10 tulionayo ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Mtume akasemaje sallallahu alaihi wasallama? Faakthiru, basi kithirisheni sana, bi at-tahlili, kusema la ilaha illa Allah, watahmid, na kusema alhamdulillah, watasbih, na kusema subhanallah. Almuhimu hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema akthiru min dhikrillah, ndio makusudio. Akthiru min dhikrillah, kithirisheni sana kutumia ulimi huu kumtaja Allah tabaraka wa taala katika siku hizi.
Kuna fadhila kubwa kutumia silaha ya ulimi wako. Hutumii gharama wala hutumii nguvu wala hutumii chochote, kukaa kutoa dhikri ya Allah. Kisha Mtume SAW salam akasema dhikri bora ya kufanywa katika masiku haya ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno bora ambayo mja atakuwa akikithirisha katika misimu hii ya siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Natumai insha Allah tutakuwa tumepata faida, japo muda ni mfupi nao unabanabana, na hivi sasa tunatoka tunakwenda kwenye pahala pengine, kuna muhadhara mrefu huko, na magharibi vile vile kuna muhadhara tena mrefu vile vile. Kwa hivyo naomba tuishie hapa, tutosheke na hichi. Bila shaka katika mazungumzo panaweza pakajitokeza upungufu, basi huo ni upungufu kutokana na udhaifu wetu wa kibinadamu, na pale ambapo tumepatia ni kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Tumombe Allah tabaraka wa taala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma inna nas'aluka lisanan dhakira, Allahumma inna nas'aluka lisanan dhakira wa qalban shakira wa badanan 'ala al-bala'i sabira wa zawjatan salihatan tu'inuna fi amri dinina wa dunyana birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.